Na malalamiko kwamba leo usiku kumetokea uvunjwaji, kwa maana kuna watu ambao inasemekana wamekuja wamevunja eneo hili, lakini mpaka sasa hivi bado wengi hawajui ni nani haswa ambaye amefanya tukio hilo. Je, wewe umelichukuliaje tukio hilo na una lipi la kusema?
Mimi kwa kweli tukio hili leo nimelichukulia ni la kusikitisha sana, kwa sababu walifikia hatua wamevunja, wakasema watu ambao wako chini ya mtaro waendelee kufanya biashara. Kweli mimi niko chini ya mtaro na miaka 5 niko hapo nafanya biashara ya kukaanga mihogo, lakini baada ya hapo walikuja wakavunja juu ya mtaro barabarani. Sisi tukaambiwa tumesalimika kwa muda huu. Baadaye watu wenzetu walioondoka hapo kwenye barabara, walioko barabarani walivyotoka, baadaye wakaja kulalamika, wakarudishwa tena makazini. Walivyorudishwa hapo wameendelea na kazi, tukaona na sisi tumesalimika, tukaendelea na kazi. Baada ya kuendelea na kazi ikafikia hatua sasa tumeambiwa tena watu wamepewa wiki 2 waondoke. Huu upande wa mtaro wa chini watu wakaanza kukaa kikao, wakachanga hela. Hela ikafika milioni 2.5. Hiyo milioni 2.5 wakadai, wakaniuliza, wewe mama miogo unatakiwa utoe hela. Nikamwambia mimi nauza miogo, cha kwanza mimi mjane, sina mume na watoto watakiwa wasome waende shule, nauli mimi kila kitu. Kwa hiyo mpaka dakika hii hapa nilipo mimi sina chochote, vyombo vyangu vyote wamevikuta kwenye kabati, wamevivunja vyote. Nimeamka asubuhi saa 10, tukio hilo limefanyika saa 7 usiku. Saa 10 nashuka Mbezi pale kutoka Malamba Mawili nakuta kila kitu hamna. Ikabidi nikae mpaka saa hizi saa 8 hii nimepumzika hapa. Sina nauli ya kwenda nyumbani wala chochote. Nimebaki hapa. Ile milioni 2.5 iliyochangwa ndo nikajiuliza imeenda wapi wakati watu wamechanga hapo hela. Mmoja hapo na mimi nikatoa hela yangu shilingi 10,000 walivyonisikiliza kilio changu kwamba mimi ni mjane. Nikatoa 10,000 yangu nikachanganya katika hiyo milioni 2.500,000. Kwa hiyo watu tumevunjiwa hivyo. Sasa katika kuvunja wangeweka vile vitu vya watu, hapana, wamebeba. Cha kwanza mimi nimelia sana asubuhi nakuta wamevunja duka la watu kule stendi ya Malamba. Wamebeba simu, kila kitu wameondoka navyo. Nimekuja tu hapa tangia asubuhi nalia. Mpaka saa hizi unavyoniona nimekaa hapa, sina pa kwenda, sina jinsi pa kufanyia biashara. Wamesema atatupa sehemu, hawajatugaia, kila ukienda hapa unafukuzwa. Sasa hebu tuambie mwenzetu Mama Samia huyo rais wetu atatufikiriaje sisi wananchi wake? Anatufikiriaje tutaenda kuishi wapi? Basi atuondoe Dar es Salaam wote tuondoke. Je, hii Dar es Salaam itaishi watu gani kama sio sisi? Aidha atupangie sehemu ya biashara kama alivyosema kwamba Mama Magufuli, bana watu wafanye biashara watafute vitambulisho. Angefanya hivyo Mama Samia kwa kweli ingekuwa ni vizuri sana. Lakini hatujui na huyo mtu aliyeamua kuja kuvunja mabanda mpaka ikafikia hivi. Saa hizi hapa nilipo sijui watoto wameenda shule watarudi na nini? Na mimi niko hapa nimekaa, sina jinsi yoyote, ninakokaa Malamba huko ndani ndani. Je, ndugu mheshimiwa, sisi tunaenda wapi?
Sawa, na mliambiwa ni nani haswa ambaye ameshiriki au ametoa amri ya kuvunjwa kwa mabanda yenu?
Wamesema wamepita hao watu wa nani hawa wa barabara ndio wanaovunja nani mabarabarani humo ndio walioamua kuja kuvunja na greda leo wamevunja usiku. Kwa hiyo hatujajua mmoja hapo kwa nani kumtambua haraka kwamba ni nani.
Ni nani alikuwa akichangisha na amesema ni kwa nini anachangisha? Na wakati mnachangishwa mlikuwa mnapewa risiti kuonyesha mmechangia?
Hatujapewa risiti. Wamesema hizo hela anapelekewa sijui mkuu wa nini, sijui wa kituo, sijui mwenyekiti ndio anapelekewa hizo hela ili tuweze kupata kupumzika huku bondeni, wasifike kufanya nini, kutuvunjia. Watatuwekea nani nyavu ambayo itaishia hapo mtu alipotoa hela. Mimi nikamwambia hali yangu ni ngumu, ndio nikatoa shilingi 10,000 katika mmoja hapo katika hizo hela zilizotolewa. Lakini tunashangaa asubuhi hatukupewa taarifa, wamekuja tu wakavunja, karibu vitu vya watu vyote vimeharibika, hamna aliyesalia na kitu chochote.
Nini ushauri wako sasa kwa serikali?
Mimi serikali mimi ningekuwa naiomba hivi. Sisi ni watu wa hali ya chini jamani, tunaombeni msaada wenu, hasa huyo Mama Samia ambaye ameshikilia hii nchi.
Kweli hali ya bomoa bomoa hii imetustua sana watu wengi, kwa maana mazingira ya maisha pia yamekuwa magumu sana. Hususan ukiangalia kama wafanyabiashara sisi wadogo wadogo tunategemea angalau tuamke tuuze tupate chochote tuweze kujikimu maisha yetu.
Ila sasa hali ya bomoa bomoa, watu wanakuja saa 8 usiku, tunabomolea mabanda yetu, bidhaa zingine tunaziacha zinaharibiwa. Kwa hiyo sasa ni kidogo maisha yetu yanakuwa kwenye hatihati kubwa sana ya maisha. Ninaomba kidogo nini swala hili, kama wanatusikia viongozi waweze kutusaidia. Maisha yamekuwa magumu sana ni mtaani humu.
Watu wamebomoa kwa saa ngapi? Labda kama kuna watu ambao wamebomoa ilikuwa ni muda gani mnadhani?
Nadhani muda ilikuwa ni saa 7 za usiku, saa 7 usiku ndio bomoa bomoa imepita. Ila sasa hatujajua sasa kwa nini hii hali inazidi tu kuendelea kutuharibia hali ya kimaisha.
Kwa hiyo una yapi ya kusema sasa kwa serikali kuhusiana na haya yanayotokea?
Mimi ninachoona serikali iweze kutusaidia, ione kilio chetu sisi wafanyabiashara wadogo wadogo, hususan kama biashara zetu hizi zinategemea sana mtu. Kwa mfano biashara za nguo, mtu angalau unatundika nguo unaegesha sehemu, hata kama mvua zinanyesha mtu umeka turubai, mvua zisiweze kuharibu zile nguo. Sasa watu tukiamba tutandike chini, ndio hivyo mvua zinakuja, mtu keka turubai kidogo wanaambia mabanda hayafai. Naomba serikali tusaidie sana, tuangalizie hili swala kwa umakini zaidi.
Asante sana.
Ndio.
Una yapi ya kuambia sasa wananchi wengine kwamba mmebomolewa sawa, nini mnaendelea kuwepo hapa hapa au mtaendelea kusikiliza serikali kwenda sehemu ambayo wao watakupangieni?
Sisi tunachoomba serikali ni kwamba iweze kutuangalizia maeneo ambayo ni rafiki kwa wafanyabiashara wadogo wadogo, kwa sababu tukikaa sehemu ambayo kidogo angalau itatupa maslahi, naona serikali itakuwa imetusaidia sana kuliko kutubomolea haya maeneo, alafu hata kwa kwenda hatuelewi tunaelekea wapi. Ili naomba kidogo serikali iweze kuliangalia, tuelewe wafanyabiashara wadogo wadogo tunaelekea wapi.
Jina naitwa Benjamin Jaden.
Naitwa Benjamin.
Jaden.
Unazungumziaje hali ya bomoa bomoa kwenye eneo la Mbezi?
Kwa kweli hali imetustua sana, maana watu wana mizigo yao, kwa kweli wameingia hasara watu wengi sana.
Wewe unafanya biashara gani hapa Mbezi?
Mimi nauza nguo hapa.
Nguo.
Ndio.
Unauza nguo za aina gani?
Hizi za kike hizi hapa sasa. Ndio.
Umepata athari gani sasa? Wakati wanavunja walikuta kuna nguo zako ndani humo ama ulikuwa nguo kuna sehemu umeziweka?
Nguo kuna sehemu nilizitoa, ila hasara niliyopata ni kama maturubai kuingia hasara, maana huwezi ukawa unanunua kila siku turubai hivi na hivi hivyo yani.
Sasa una lipi la kusema kwa serikali?
Waangalie tu machinga, waangalie mazingira ya kuwawekea vizuri kabisa.
Aha, na waliobomoa wameweza kujua ni watu gani?
Kwa kweli hatujajua, ila lazima atakuwa ametumwa tu na serikali yani, maana hakuna mtu anayeweza akaja kubomoa mwenyewe ajiamulie tu kubomoa hivyo.
Aha. Sawa. Maoni yako kwa wafanyabiashara wenzako lakini pia kwa serikali ni yapi?
Cha msingi tu hapa ni kuangalia mazingira serikali inavyosema, afu serikali yenyewe angalie kwa kuwapeleka machinga.
Mimi niko barabarani tangu 2012, lakini hapa kama hapa tuliruhusiwa kipindi kile na Magufuli aliotuambia kwamba tukae barabarani, baadaye mkuu wa wilaya akatutoa akaja kutuombea hapa tangu 2019 eti 2019 ndio tuko hapa stendi ya Malamba. Kauli ya mkuu wa wilaya haikuwa mbaya kulingana na mazingira yaliyopo, kwa sababu changamoto ambayo sisi tunayo ambayo tulimueleza mkuu wa wilaya kwamba kwanza soko ni dogo, hiyo ni moja. Lakini katika mbili kwamba wafanyabiashara walio wengi hawajapata maeneo, hiyo ni mbili. Lakini tatu, pia lile soko hata kama umepata eneo bado ni kazi kwenda kufanya kazi, kwa sababu mazingira yake sio rafiki. Ukizingatia ukiachana kwa machinga tunafuata watu. Kwanza kule watu hakuna. Halafu na hii mvua iliyonyesha ndio changamoto kabisa, ukienda ukishuhudia saizi soko limejaa maji. Umeona? Kwa hiyo kulingana na zile changamoto tulizomwambia mkuu wa wilaya, yeye kwa ubusara wake akaamua kutuambia basi kaeni kwa muda wakati analishughulikia hilo swala. Kwa hiyo yeye hakuongea kwa ubaya. Yeye alikuwa katika harakati ya kutaka kutusaidia. Umeona? Na hata hapa tumeruhusiwa kukaa wakati yeye mkuu wa wilaya analifuatilia hilo swala, hizo changamoto tulizomwambia kwamba kwanza soko ni dogo, lakini pili watu wengi hawana maeneo. Lakini tatu pia miundo, hata kama wote tungekuwa tumepata maeneo kule, bado ingelikuwa ni ngumu kwenda kwa sababu miundombinu ya kule hakuna. Machinga anafuata watu. Kama anafuata watu hakuna stendi, hakuna chochote kinachofanya watu kule waingie. Sisi tutauzije?
Sasa kama ni sawa kwamba umetokea sasa leo Kwa maana tunaambiwa usiku wa kuamkia leo kwamba kumebomolewa, na tumepita kweli maeneo tofauti tofauti, tumepita kuna baadhi ya sehemu kweli zimevunjwa.
Ndio. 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 Kote sio basi, kote kuna kokona kumevunjwa.
Unadhani ni kwa nini wamevunja na ni kina nani?
Kwa kweli sina jibu la moja kwa moja niseme kwamba ni wakina nani, lakini mimi nahisi ni serikali hiyo hiyo, kwa sababu kama maaskari walikuwepo. Kwa hiyo mimi naweza kusema mwendelezo ni ule ule, kwamba inawezekana ni zile siasa mkoelewe tuambia kwamba tupakwe mafuta kwa mgongo wa chupa, kwamba kaeni, lakini wakati wanatutafutia namna nyingine. Umeona? Tulikuwa hatuna taarifa, wameingia kweli saa 6 usiku, wamevunja. Tuliobahatika kutoa tumetoa, waliobahatika kutokutoa vimevunjwa. Umeona?
Kwa hiyo wewe ni miongoni mwa waathirika wa bomoa bomoa ya jana usiku.
Nilikuwepo.
Sasa kuna lipi la kusema sasa? Unaiambia nini serikali kuhusiana na
Yaani mimi ninachoambia serikali, kama mimi mfanyabiashara mmachinga, kwanza wangesitisha hili zoezi. Wangetoa amri ya kutokubomoa usiku, watafute namna sahihi ya kukaa na sisi, wajue ni changamoto gani zinazotukabili, kinachotufanya sisi tung'ang'anie hapa. Hakuna mtu ambaye hapendi raha. Tumejengewa masoko mazuri, kila kitu kipo, lakini ukimwona mtu anakataa raha, kakaangu, ujue hiyo sio raha, hiyo ni karaha. Hakuna mtu ambaye anakataa raha. Ina maana kama sehemu kuna raha na mtu hataki kwenda, hiyo sio raha, ni karaha. Kwa hiyo sisi kule tunashindwa kwenda kwa sababu kule hakuna raha. Sisi maisha yetu wa machinga tutoke, tuuze, ndo tule. Hatunaga maisha baadaye. Kwa sijui kakaeni baadaye, machinga anaga maisha baadaye. Umeona? Machinga anataka auze yake ya muende, kama ni kula watoto wale, kama ni kulipa ada alipe, hela yake ikiisha kesho anakuja kutafuta nyingine. Lakini hapo anakuambia sijui nendeni, alafu ndo tutajengea stand. Yaani hayo ni mambo ya future hayo, sio leo. Mimi napenda kumshauri rais, sawa? Yeye hana shida kugombana na wamachinga. Yaani serikali haina shida kutumia nguvu. Inatakiwa itumie tu akili. Sisi hatubomi. Yaani machinga ukimpeleka sehemu yenye watu, hata kama iwe Buza, atakwenda. Cha kufanya wao kama serikali wanunue sehemu kubwa, hata kama ni huko sijui Kwembe, sijui ni wapi, wanunue. Wahakikishe wanaziondoa hizi stendi zote. Wakitoa hizi tu stendi mbili hapa, machinga hata kaa anamuuzia nani? Lakini kwa hivi eti stendi iko hapa, mimi nipeleke kwa Beda, watatulia hapa, kwa sababu mimi siwezi kwenda kwa Beda kati watoto wangu wanakufa njaa. Nikipanga hapa nauza kwa Beda tangu asubuhi mpaka jioni, hata mia. Sasa mimi si nitakuwa mwendawazimu ndugu yangu, mimi nikaue watoto.
kupata taarifa kwamba kumetokea ubomoaji kwenye eneo hili? Kwa hiyo tunataka tujue una lolote ambalo unalifahamu kutokana na ubomoaji uliotokea?
Na nalo
Tuambie ni tukio hilo limetokea saa ngapi?
tukio limetokea mlango kama saa 8 au 9
Wewe ni sehemu ya wafanyabiashara wa eneo hili?
leo hili Mbezi.
Ni sehemu ya watu ambao wameathirika kwa kubomolewa sehemu ya biashara zao.
Tumeathirika, ni shoti kubwa sana.
Ndio, endelea kuzungumza.
Sababu shoti kubwa sana amepata kama duka, kama vyote vya duka, duka la simu, muona ameweka nguo, muona Tigo Pesa pale juu, umeelewa? Kuna hela hawajatoa, kuna simu zao za Tigo Pesa ya kutoa, muona amekuja amevunja, simu zimechukuliwa, kila mali imechukuliwa. Umeelewa huko? Yaani kitu ni kero kubwa sana. Ndio maana Rais wa Magufuli hadi kwa katika urais wake, uongozi wake kwa wizi hakuna. Kwa sasa hivi kwa awamu hii wizi utarudi tena. Kwa kuwa kila mmoja hivi kazi hana. Kila wavunjiwa vitu vyake vyote vibiwa na matokeo yake ni nini? Ndio lazima apole mabegi ya wanawake stendi. Yaani kero inauma sana zaidi hii. Kwa nini mwenzetu akatusaidia sana Magufuli? Hadi sasa tunamsikitikia Magufuli. Magufuli mtu mwema sana. Anajua hali ya chini. Hadi sasa hivi wizi hakuna, hakuna ndo anaopolwa. Hadi sasa bado siku ndo anatembea, anajiachia uhuru. Hadi sasa hivi wizi sasa unarudi tena. Huu uongozi wizi unarudi tena.
Sasa wewe ni sehemu ambayo ni miongoni mwa watu ambao wameathirika kwa maana umebomolewa sehemu yako. Una lipi sasa la kusema kwamba biashara ambayo unaifanya watu wamebomoa na kuna vitu ambavyo wamechukua au viliharibiwa katika eneo hilo baada ya ubomoaji?
Baada ya vitu vilivyovunjwa, vitu lazima viharibike na baadhi ya watu lazima wachukue. Sasa muda wangu wa saa 8 saa 9 wewe huwezi ukatoka Mbagala ukatoka Mlandizi uje kuwahi pale.
Saa 9 ya usiku.
Usiku. Sababu saa 10 alfajiri watu tunapita hapa, hakuna chochote kibanda kilikuwepo.
Unadhani ni nani sasa kwa uelewa wako au unavyohisi ni nani ambaye amehusika na ubomoaji huo?
Kwa ile husika ni serikali yenyewe.
Ndio.
Sababu kutoka ngazi ya juu, lazima ngazi ya chini lazima watekeleze swala hili. Hawezi kutekeleza swala hili la ngazi ya chini wewe kutoka juu.
Ni unalipi la kusema sasa? Unalipi la kusema juu ya tukio hilo ambalo limetokea?
Mimi bila kusema, kwa kuwa serikali waangalie jinsi wanavyovunjia wafanya biashara, watenge eneo kubwa la kufanya biashara na sehemu nzuri. Kwa hiyo ukitenga sehemu nzuri, yule mwananchi kama kaa hapa fanya biashara, anapoangalia mazingira mazuri aweza kaondoka. Uwezo ukapeleka soko wewe na vizimba vitatu au vinne na watu wapo karibu 3,000 4,000. Watafanya biashara vipi? Au kwenda pale juu kwa leseni ya Magufuli kile soko kile pale, wale wanaingia pale watu 500, watu 400. Hapo Mbezi angalia watu wangapi wanafanya biashara? Wataingia pale?
Sasa ushauri wako ni upi kwa serikali?
Ushauri wangu kwa serikali, wajipange tena. Wajipange tena utaratibu, watafute, watupe muda wa kukaa kufanya biashara, watupe muda wa kufanya biashara, na wao wajipange, waangalie sehemu gani wafanye, watengeneze soko kubwa zaidi, wananchi waingie watulie sehemu moja.
Asante sana.